Hafizi Musonda kikangoni. Mabosi wa Yanga wanakubali kila kitu juu ya falsafa za kocha Miguel Gamondi, lakini shida imebaki kwa washambuliaji na kilio hicho kimemfikia kocha huyo, na fasta akaitisha kikao na mastaa wa timu hiyo, lakini akiwakomalia akitaka wafunge mabao ya kutosha. Kikosi cha Yanga kilirudi kambini siku ya jana kujiandaa na mechi ya raundi ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya ASAS Djibouti, na Gamondi amewakomalia kwa kuwapa mbinu Clement Mzize, Kennedy Musonda, Crispin Ngushi na Hafiz Konkoni ili wazitumie nafasi zinazotengenezwa na timu hiyo. Hesabu za Gamondi ni kuona washambuliaji wanabadilika haraka na kupunguza presha ya kufunga mabao kwenye mechi kuanzia Jumapili ya Ligi ya Mabingwa Afrika, kisha Ligi Kuu Bara wanakotetea taji kwa misimu miwili mfululizo. Akizungumza na chombo kimoja cha habari nchini, Gamondi amesema licha ya kuridhishwa na kiwango cha timu hiyo, lakini wamerudi mazoezini kujiongezea utulivu na mbinu za kufunga mabao. Amesema alikutana na wachezaji kuzungumza, kisha hatua ya kwanza ilikuwa ni kuwapa makali washambuliaji alionao kikosini, akiamini wanaweza kutuliza akili na kufunga mabao. Na nukuu hapa maneno yake: ni kweli tunacheza vizuri na kutengeneza nafasi nyingi, ila bado tunapoteza utulivu kidogo kumalizia kule mbele. Ni jambo zuri tumeliona na hili mapema tunalifanyia kazi mazoezini, amesema Gamondi. Nikiendelea kunukuu, anasema kuwa tunahitaji kuboresha kitu na hili sio la mtu mmoja, ni kati ya makocha na washambuliaji. Tunaamini kutakuwa na mabadiliko taratibu, amesema Gamondi. Yanga ilicheza mechi mbili za Ngao ya Jamii na mshambuliaji mmoja tu aliyefunga bao kati ya hao wanne. Mzize alifunga bao moja kwenye ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Azam FC, huku bao lingine likifungwa na kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki. Ikicheza dhidi ya Simba, Yanga licha ya kutawala vizuri mchezo wa fainali, lakini ilishindwa kufunga bao lolote na kufanya mchezo huo kwenda kuamuliwa kwa mikwaju ya penalti na kuitema Ngao ya Jamii iliyokuwa inaishikilia kwa misimu miwili mfululizo kwa kupoteza penalti 3-1. Yanga itacheza na Asas kwenye uwanja Azam Complex kabla ya kuianza ligi kuu kwa kuikaribisha KMC katika uwanja huo Jumatano ijayo. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.